Endeleeni kuvinadi viwanda vyetu ndani na nje ya nchi kwa kazi mzuri wanayofanya kusafisha madini hapa nchini, ili tuvutie wadau wengine kutoka nje ya nchi kuja kusafisha madini hapa. Tunataka tujue ni kiwango gani cha madini kimepatikana, kimeingiza pato la mtu mmoja mmoja kwa kiasi gani, halmashauri gani zinazochimba madini zimefaidika kwa kiasi gani. Lakini mwisho, hata hao wadau nao lazima watambue jamii inayozunguka nayo pia iweze kunufaika. Tunapata na takwimu na tunaendelea kuzifanyia kazi kote nchini.
Na chama cha wachimbaji wa chumvi nimefanya nao kikao mimi mwenyewe binafsi, tumezungumza, tunataka tutengeneze utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba chumvi tunayozalisha hapa ndani inapata soko yote na tuweze kuzalisha kwa tija kwa ajili ya kukabiliana na soko tulilonalo.
Ni kwamba mabenki mengi yamekuwa yawaamini wale wachimbaji wadogo au mchimbaji yoyote ambaye anaona kwamba hana mgodi mkubwa, lakini sisi STAMICO tumesimama katikati kuwa garantii benki hizo tatu kwamba mchimbaji mdogo anakopesheka na tunamhakikishia kwamba resource ipo au mali ipo kwa yule mchimbaji mdogo ambaye ana uhitaji wa kukopeshwa. Kwa hiyo hilo tayari tunaliendelea na tunaendelea kuongea na mabenki mengine ili kuhakikisha kwamba mchimbaji mdogo anaweza kukopesha na kupitia katika taasisi yake ya STAMICO ambayo ndio mlezi wa wachimbaji wadogo.